Tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia video zote ambazo zinazidi kushuka kupitia hapa Bsmart TV. Hapa nimekuandalia mkusanyiko wa habari baada ya msanii ALIKIBA kuvunja ukimya kwa kutoa ngoma yake ya Seduce Me na kubreak the TZ internet. Amefanya interview yake ya kwanza na East Africa Radio na kufunguka mengi. Lakini awali ya yote naomba nikujuze taarifa hii hapa. Instagram account ya Bsmart Group inatoa ofa ya kukutengenezea wewe mfanyabiashara tangazo zuri la biashara yako tena kwa njia ya video kwa uchakavu wa shilingi 20,000 tu. Chukua namba hii hapa 0714321521 kisha check now. Okay, now let us back to business. Picha linaanza tikitantan tiku tiku tikitantan. Yuhu! Kiba anafunguka juu ya uhusiano wake na Mange Kimambi. Of course yes, maana tumeona Mange Kimambi akimpa plomo la nguvu msanii huyu hapa ALIKIBA mara baada ya kutoa ngoma yake ya Seduce Me katika akaunti yake ya Instagram. So Kiba, una kipi cha kusema juu ya suala hili hapa?
Kwa hiyo Mange Kimambi nadhani amefurahishwa na muziki labda, na vile vile ameona jinsi gani mwamko ulivyotokea Tanzania baada ya uchaguzi, baada ya nini, kwa pamoja watu wamekuwa wamoja ghafla, umenielewa? Unajua toka mheshimiwa baba yetu Magufuli alivyoingia hapa hatukuona hizi fujo hizi. Mimi ndo ninaziona hizo, umeona? Kwa hivyo nimekuwa ni kitu kizuri. Kwa hivyo ni moja tu labda fans nadhani amesupport kitu kama hicho.
Okay, tumekuelewa mzee baba, lakini huu ushindani wako na Diamond Platnumz, maanake tumeona mnatoa nyimbo pasipo kuachiana nafasi. Unadhani hapa tatizo ni nini?
Mimi naona kama ni sawa tu, ni kwa sababu kukosekana kwa umoja. Unajua hata wenzetu kule huwa wanashauriana, sema bwana mimi nyimbo yangu natoa kipindi fulani, ili wanasaidia kusupport na nini na vitu kama hivyo, wanaachiana nafasi na nini.
Hiyo ina make sense, lakini unadhani hicho kitu kinawezekana King Kiba? Okay, never mind. Hapa tunaye Mani Water pia, producer wake ALIKIBA ambaye ndiye amegonga beat kali ya kibao hichi hapa cha Seduce Me. Mani Water, una kitu gani cha kuzungumzia juu ya hali hii ambayo imetokea kwa hivi sasa katika industry nzima ya mziki Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania?
Mimi ninavyofahamu, nyimbo zinatoka kwa ratiba. Kuna utaratibu kila mtu anajiwekea. Unaweza ukaangalia, mimi hapa sizungumzii kazi ya mtu, lakini tunafahamu kwamba ndani ya muda huu kulikuwa kuna nyimbo gani ambazo ziko hewani. Ilikuwa ni kiu ambayo iko wazi kabisa kwamba Kiba anatakiwa aachie. Kwa kukurupuka, yani kuna yani ngoma yani hata zingine watu hawajajua kwamba wapende upi kati ya nyimbo ambazo mmetoa labda upande fulani. Kiba kutoa afu ukatoa ni povu mimi naona. Yani panicking na nini, kitu kama hicho, kwa sababu huja take time. Unge take time kwanza uangalie inaenda wapi, timing. Yani kama hapa katika kama ni vita, ushajua kabisa fulani ukashaishiwa silaha kafeli. Na kama hivyo nimesema kwamba we have a lot of stock.
Hayo ni yake Mani Water, lakini pia ALIKIBA alikuwa na hila hapa la kuzungumzia ama la kukazia hapo.
Nimeona kabisa kwamba kuna nyimbo hazijatoka hapa karibuni, ndio maana nimetoa. Lakini sikufikiria kwamba mtu fulani ametoa nyimbo alafu mimi nije kutoa nyimbo. Kwa hiyo hayo mawazo mimi sina.
Of course, huu ndio mkusanyiko wa habari ambao nimekuandalia kwa siku ya leo. Naitwa Maxent_JM, nipate kwa jina hilo hapo pande za Instagram. Kama ilivyo kawaida yangu, mimi nikisign out na kuachia wewe kazi moja tu ya kusubscribe, au sio?
Naitwa Hilda Enoch, nipo Sinza, naangalia BSTV.
Una swaga yote nataka kuweka?